Naam, habari za jioni mtazamaji wa Channel 10 Plus popote pale ulipo, karibu kwenye taarifa yetu ya habari ya kutwa nzima ya leo tuliyokuandalia kwa habari mbalimbali. Mimi ni Fatma Hassan ambaye nitaweza kukuhabarisha usiku huu moja kwa moja. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema hatua ya kuongezeka kwa miradi ya uwekezaji ya wazawa nchini ni ishara tosha kwa wawekezaji wageni kuwa Zanzibar ni eneo salama la uwekezaji.
Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ameitoa kauli hiyo mara baada ya ufunguzi wa mradi wa hoteli ya Golden Tulip awamu ya pili.
Hatua za wawekezaji wazawa kuendelea kuwekeza fedha zao nchini ni ishara ya kuwa Zanzibar hivi sasa inaaminika kutokana na mazingira mazuri ya biashara, sera zetu nzuri za kuvutia wawekezaji na maendeleo tunayoyaendeleza katika sekta mbalimbali ambayo yanachangia kwa kiasi kikubwa kukua kwa sekta ya utalii nchini.
Mbali ya Rais Mwinyi kueleza hayo, pia anasema serikali itaendelea kuweka mazingira bora ya uwekezaji pamoja na kushirikiana na sekta mbalimbali za miradi ya maendeleo.
Serikali inaendelea kufanya jitihada kubwa katika kuendeleza na kuimarisha mazingira ya uwekezaji kwa kuhakikisha kuwa maeneo yote ya uwekezaji Zanzibar yanaunganishwa kwa miundombinu ya barabara zilizo bora. Aidha, serikali imerahisisha taratibu za uwekezaji ambapo hivi sasa kituo kimoja cha utoaji wa huduma za wawekezaji kiliopo ndani ya Mamlaka ya Kukuza Uwekezaji, yani One Stop Center, kina uwezo wa kutoa cheti cha uwekezaji ndani ya saa 24 baada ya mwekezaji kukamilisha taratibu zote zinazohusika.
Mkurugenzi mkuu na mtendaji mkuu wa hoteli ya Golden Tulip Hassan Mohamed Raza amesema kukamilika kwa mradi huo, jumla ya ajira 188 zimezalishwa, wazao wakipewa kipaumbele.
Pamoja na mafanikio hayo makubwa, bado tuna azma ya kuendelea kuwekeza nchini kwetu kadri hali inavyoturuhusu. Kwa mnasaba huo, baina ya sasa na mwaka 2028, Allah akituwezesha, tumepanga kutekeleza miradi mitatu inayokadiriwa kugharimu dola milioni 25 sawa sawa na bilioni 60 za Kitanzania.
Mkurugenzi mtendaji Mamlaka ya Kukuza Uwekezaji Zanzibar Saleh Saadi Mohamed akaelezea mwelekeo wa hali ya uwekezaji kwa sasa ilipofikia na manufaa yake kwa taifa.
Ni katika kipindi cha serikali ya awamu ya nane, Mamlaka ya Kukuza Uwekezaji Zanzibar ZIPA imesajili zaidi ya miradi 485 yenye mtaji zaidi ya bilioni 6.1.
Mradi wa ujenzi wa hoteli ya Golden Tulip ulithibitishwa na kusajiliwa na ZIPA tarehe 31 mwezi wa 12 2015 na tayari umewekeza mtaji wa dola milioni 14 kwa awamu zote mbili. Juma Kasim, Channel 10, Zanzibar.
Naam, asante Juma Kasim kutokea huko visiwani Zanzibar. Mahakama Kuu Kanda ya Mwanza imewahukumu kifungo cha maisha jela watu watano wakiwemo mwenyekiti wa kijiji na balozi wake baada ya kupatikana na hatia ya kujaribu kuua kwa kumwagia tindikali mkazi wa kijiji cha Nyamasere wilaya ya Sengerema mkoani Mwanza. Tupate taarifa kamili.
Watuhumiwa hao walidaiwa kutenda kosa hilo mnamo Septemba mosi 2022 ambapo walimvamia na kummwagia tindikali William Guyeye ambaye ni mkulima na mkopeshaji wa fedha katika kijiji hicho. Akisoma hukumu hiyo, Mheshimiwa Jaji Athmani Matuma amesema mahakama imeridhishwa na ushahidi uliotolewa na upande wa mashtaka ambao uliounganisha moja kwa moja watuhumiwa hao na tukio hilo. Aidha, mahakama imewaachilia huru watuhumiwa wengine wanne mara baada ya kukosekana kwa ushahidi wa kutosha dhidi yao. Kwa upande wa wakili wa serikali ukiongozwa na Jaines Kiwelo, wamepongeza uamuzi wa mahakama wakisema kuwa adhabu iliyotolewa ni ya haki na inapaswa kuwa fundisho kwa wengine.
Washtakiwa watano wametiwa hatiani kwa kifungo cha maisha jela, na kwa upande wetu sisi tumeishukuru sana mahakama kwa sababu imetenda haki na tumeridhika na maamuzi ya mahakama kwa namna ambavyo imezingatia utendekaji wa kosa na utoaji wa adhabu kwa wale waliokutwa na hatia. Shauri lilikuwa lina washtakiwa jumla washtakiwa 10 ambao mshtakiwa mmoja tulimuondoa Mapema kabla ya kuanza usikilizwaji, lakini tuliendelea na washtakiwa 9.
Hata hivyo, upande wa utetezi ukiwakilishwa na wakili Sekundi Bartholomeo umeonyesha kutoridhishwa na uamuzi wa mahakama na kudai kuwa watakata rufaa kupinga hukumu iliyotolewa na mahakama.
Kwa mazingira hayo, sisi kwa upande wa utetezi bado tuna nafasi ya kukata rufaa kwenda mahakama ya rufani, ambapo tutaona namna gani tunaweza kuchallenge hiyo maamuzi yaliyotolewa na mheshimiwa jaji. Na bado hatujaridhishwa na utaratibu wa mahakama kwa sababu tunaona kuna vitu vingine ambavyo haviko sawa sawa. Kwa hiyo tutapata nafasi ya kupitia hukumu na kuona tunaendelea kwa namna gani.
Esther Mtebe, Channel 10 Plus.
Asante Esther Mtebe. Soko la mashine tatu lililopo mkoani Iringa limeteketea kwa moto usiku wa kuamkia leo na kusababisha hasara kwa wafanyabiashara 515 waliokuwa wakijishughulisha na uuzaji wa mali mbichi pamoja na vitoweo vya kuku. Clement Sanga anaripoti.
Hii ndo ukisikia unalala tajiri unaamka masikini. Vilio, simanzi na majonzi vya tawala miongoni mwa wafanya biashara wanaofanya biashara katika eneo hili la mtaa wa Miomboni maarufu kama soko la mashine tatu. Tunaambiwa hasara ni kubwa kama unavyoona. Taarifa za awali kabisa zinathibitisha ya kwamba soko lote limeteketea, na tunaambiwa zaidi ya wafanya biashara 500 ambao wamekuwa wakijipatia riziki yao katika eneo hili wameathirika kwa namna moja au nyingine. Mitaji iliyopotea ni mikubwa, lakini mamlaka zinatueleza juhudi zinaendelea kuchukuliwa kuhakikisha matukio kama haya hayajirudii tena.
Niseme tu kwamba asilimia kubwa ya soko imeungua, kasoro hizi frame za nje baadhi zimebaki na zingine pia nyingi zimeungua. Kwa hiyo tumewasihi wananchi wazidi kuwa watulivu na tunazidi kufanya tathmini kuona madhara, na tutawapa taarifa tutakapopata tathmini kamili ya hasara iliyotokea.
Na haya ndiyo malalamiko au maelezo yanayotolewa na waathirika ambao kwa namna moja au nyingine wamekuwa wakifanya shughuli zao za biashara katika eneo hili. Wanasema hasara ni kubwa mno.
Nimejaribu kuokoa vitu, nimeokoa vitu vichache kabisa. Mzigo wote umeteketea wote. Wote.
Hili soko ni watu wakina mama wote tumeathirika. Wengi tunasomesha watoto humo, mali zetu tuliweka humo, kwa hiyo tumeathirika sana. Tulikuwa tunaomba serikali tusaidie, Mama Samia tusaidie, wakina mama atuokoe, wakina mama wote ndio tumejaa humo sokoni.
Kusema kweli moto umekuwa mkubwa sana, hata pia tunasema kwamba miundombinu imeshindikanika hata fire kuingia kwenye kuzima moto kwa sababu vitu vingi sana vimeungua. Ukiangalia watu wengi sana walichukua hela za mikopo za nini, kwa hiyo hatujui wana hali gani mpaka saa hizi, lakini kusema kweli tunaomba tu Mungu awasaidie.
Kamanda wa Jeshi la Zimamoto mkoa wa Iringa, mrakibu mwandamizi Jacqueline Mtei amesema katika tukio hilo hakuna mtu aliyejeruhiwa wala kupoteza maisha, huku akiweka wazi namna ambavyo moto huo umedhibitiwa.
Mpaka sasa hivi hatujamuona majeruhi yoyote, ila kikubwa tu ni mali sasa zilizokuwa ndani ya soko ndo zimeteketea.
Waathirika ina idadi yake ndani ni 429, vibanda vya nje ni 86, vyote vimeteketea na mali zilizokuwepo. Kwa ujumla hasara ya jumla bado haijafanyika tathmini kwa sababu watu hawana utulivu.
Kutoka katika eneo hili la soko la mashine tatu katika viunga vya halmashauri ya manispaa ya Iringa, naitwa Clement Sanga, Channel 10 Iringa. Tutaendelea kukujuza wakati na kadri ambavyo taarifa zitaendelea kutufikia.
Haya, asante sana Clement Sanga kwa taarifa hiyo. Na mamlaka za afya nchini Kenya zimeripoti kuongezeka kwa kasi kwa maambukizi ya ugonjwa wa Mpox katika kaunti ya Pwani ya Mombasa, kusini mashariki mwa Kenya. Tupate taarifa kamili.
Tangu kutangazwa kwa mlipuko wa Mpox mnamo Julai 31 mwaka 2024, Wizara ya Afya imethibitisha jumla ya visa 226 vya maambukizi na vifo vingine 4 kote nchini Kenya. Mombasa ni miongoni mwa majimbo 21 yaliyoathiriwa na mlipuko huo, ambapo maambukizi ya kwanza eneo hilo yalithibitishwa Septemba mwaka jana. Mkurugenzi wa huduma za matibabu wa kaunti Dr. Mohamed Hanif aliwaambia waandishi wa habari kuwa maambukizi mengi katika eneo la Mombasa yamesababishwa na jamii ambayo haijakubali kuwa ugonjwa huo upo. Dr. Mohamed Hanif amesema wagonjwa wengi wana umri kati ya miaka 24 hadi 45, ambapo mtoto mdogo zaidi ana umri wa miaka 12, akisisitiza kuwa sote tuko hatarini. Hayo ni maneno ya Daktari Hanif. Kufikia mwisho wa wiki tangu mwaka jana, Mombasa ilikuwa imerekodi maambukizi 98 yaliyothibitishwa na vifo viwili, huku wakazi wengi wamechanganya vipele vya Mpox kuwa hali nyingine kama vile ugonjwa wa ndui au vipele vya joto. Tangu Kenya kutangaza mlipuko wa Mpox tarehe 31 Julai mwaka jana, Wizara ya Afya imethibitisha maambukizi hayo 226 na vifo 4 nchini kote. Mimi ni Witness Ngalawa na hii ni Channel 10 Plus.
Umoja wa Mataifa umesema zaidi ya watu 3,000 wamefariki dunia nchini Haiti tangu mwezi Januari, katika nchi hiyo inayosumbuliwa na magenge yenye silaha hasa jiji la Port-au-Prince. Tuungane na mwanahabari wetu.
Ripoti hiyo inaonyesha kuwa ghasia zimeongezeka kwa kasi nje ya jiji kuu na kuwalazimu mamia ya maelfu kukimbia makazi yao. Kwa muda mrefu ghasia hizo zimekuwa zikijikita kwenye mji mkuu wa nchi hiyo Port-au-Prince, lakini katika miezi ya hivi karibuni zimesambaa katika miji mingine. Ripoti hii inakuja baada ya kipindi kama hiki mwaka uliopita ambapo watu zaidi ya 4,000 waliuawa. Ili kudhibiti usalama nchini humo, jumuiya ya kimataifa imetakiwa kuongeza nguvu ya kuisaidia serikali ya Haiti na kikosi cha kimataifa kwa kuwapa msaada zaidi wa kifedha na silaha ili kuwalinda raia wake. Apasia Ringo, Channel 10 Plus.
Asante Apasia kwa taarifa hiyo. Mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Tabora TUWASA imeonya wateja wake kutotumia maji kinyume cha utaratibu, kwani ni kuhujumu mamlaka hiyo na kusababisha hasara, na kwamba watakaobainika hatua kali zitachukuliwa dhidi yao. Tupate taarifa kamili.
Hapa ni kata ya Malolo, manispaa ya Tabora, ambapo ujenzi unaendelea. Inaonekana mmiliki wake amechepusha maji kwa lengo la kutopita kwenye mita ili kumpa unafuu wa matumizi ya maji. Wataalamu kutoka TUWASA wamefika kwenye eneo hili la ujenzi. Bernard Biswalo ni mkurugenzi wa huduma kwa wateja TUWASA.
Sasa sikiliza sasa. Watu wako wanaosimamia eneo lako wamekata mpira. Naomba sasa usikili, amekata nani?
Uelewesho ni kitu gani kinaendelea? Unakurupuka tu maana yake ni nini sasa?
Kwa bahati mbaya tumejaribu kumtafuta mteja wetu, hayupo, yuko Songea. Lakini kwa hatua ya kwanza tumekosa ushirikiano, tumeambulia matusi na imefikia hatua tumelazimika tulipoti kwenye vyombo vya dola.
Uongozi wa serikali ya mtaa nao unakemea tukio hili.
Hii hali sio nzuri. Watu wanaiba maji ya serikali, kuna watu wanalipia bili zao, unaona. Ila kwa sababu vyombo vya sheria vimeshakuja hapa, naomba wachukue mkondo kwa mtu anafanya kitendo kama hiki.
Hapa wito ukatolewa kwa wakazi wa Tabora kutumia maji kwa njia halali.
Mafundi wake ambao wameshiriki kufanya hili tendo, na kwa maelezo yao kwamba ni kwa maelezo ya mwenye kiwanja. Wanavyosema mamlaka ipo kazini, inatembea nyumba kwa nyumba, lakini vile vile inashirikisha jamii, watu wenye roho safi, na kuona yale yanayofanyika ni kinyume cha utaratibu, mamlaka itapata taarifa Siku hiyo hiyo. Kwa hiyo tujihadhari, na kama tunafanya haya matendo kwa kutumia maji kinyume cha utaratibu tuache.
Wafanyakazi waliokuwa wanajenga jengo hilo wamechukuliwa na polisi kwa ajili ya kuhojiwa na taratibu zingine za kisheria. Kutoka Tabora, Pendo Salu, Channel 10.
Wanafunzi wa shule ya sekondari Taya iliyopo wilaya ya Rombo mkoani Kilimanjaro wameiomba serikali na wadau wa elimu iwasaidie kuwajengea mabweni ya wasichana na wavulana ili waondokane na adha ya kutembea umbali mrefu takriban kilomita 20 kwenda shule, hali inayoathiri kitaaluma. Tadeo Masawe anaripoti.
Wametoa ombi hilo shuleni hapo wakati wakipokea misaada ya kibinadamu kutoka kwa polisi kata ya Chala Afande Agustina Kiza, ikiwa ni katika kuunga mkono serikali ya awamu ya sita katika kuboresha elimu.
Kwa sasa hivi tunaanza kusoma vipindi saa 1 kamili mpaka saa 2 kamili. Na nahisi hivyo vipindi naweza nikavikosa kwa sababu ninavyotoka mbali. Nikijengewa bweni hivyo vipindi nitakuwa navipata na nitaweza kuleta matokeo mazuri kwa sababu nitakuwa napata muda wa kujisomea, usiku nitakuwa nasoma.
Changamoto ambazo zinaweza zikajitokeza kwa shuleni, kuchelewa shule na kuchelewa kufika nyumbani pia. Hivyo basi tunapochelewa kufika nyumbani tunakosa muda wa kutosha kujisomea na kufanya shughuli nyingine mbalimbali za nyumbani na kusaidia wazazi. Na pia tunapotoka nyumbani tunakuja shule tunafika kwa muda ambao haipaswi, muda ambao sio sahihi, kwa sababu tunakosa vipindi vya asubuhi.
Wakipokea msaada huo kwa niaba ya mkuu wa shule hiyo yenye wanafunzi wa kidato cha kwanza hadi cha nne, Mwalimu Joshua Edwin na Wilfrida Shirima wakaelezea changamoto ya ukosefu wa mabweni inavyoathiri wanafunzi kitaaluma.
Watoto wetu baada ya kufundishwa hawana muda wa kutosha wa kurudia kile walichofundishwa. Nasema hivi kwa sababu wanafunzi wanatoka umbali mrefu, wengine wanatoka kilomita zaidi ya kilomita 20 kutoka shule hii ilipo. Na kipindi cha mvua wanafunzi wachache wanaweza kuhudhuria masomo na wengine wakabaki nyumbani.
Adha ya kwanza ambayo tunakutana nayo walimu ni changamoto ya watoto wa kike. Wengi wamekuwa wanapata ujauzito. Karibu ikipita mwaka ni mara chache sana tunakutana kwamba tayari watoto wengi wanapata ujauzito na hivyo kukatisha ndoto zao za kuweza kumaliza masomo. Na hii ni changamoto kwa sababu wanapopita barabarani wanakutana na adha nyingi.
Akikabidhi vifaa hivyo vikiwemo vitanda, magodoro, sukari na mafuta, polisi kata ya kituo hicho Agustina Kiza akaikumbusha jamii kushirikiana katika kuboresha na kuendeleza elimu.
Pamoja tukishirikiana tunaweza kuijenga Tanya yetu na hivyo kuiwezesha shule yetu kuendelea kutoa elimu bora na nzuri sana kwa watoto wetu.
Nikiripoti kutoka wilaya ya Rombo mkoani Kilimanjaro, Tadei Masawe wa Channel 10.
Asante Tadei Masawe kwa taarifa hiyo ambayo inakwenda kutupeleka moja kwa moja kwenda kuziangaza habari za biashara na uchumi. Endelea kubaki nasi.